Niajeni watu wangu hapa. Kuna story nimeona ya Karangu wa Muraya ina trend. Watu wameamua kuchafuria Karangu jina, wanasema yeye huanga anakono watu, na ule mtu anatokelezea akipiga Karangu sana, hata si watu wenye walichangishia Mama Gift. Ni Githaiga. Githaiga amelipwa pesa alete hii drama yote because anajua analipwa. Mimi nitaisema kinagaubaga. Githaiga, wewe endelea kulipwa na huyo mama anakulipa. Anakulipa alafu wewe unaendelea kuharibia watu wengine jina. I know it. I know that particular style. It is not good, it is not better. And you should stop doing that because there is no anything that will help you in fighting your brothers and sisters. I have to say it the way it is. Saa hii watu wanaweza ogopa kusema hivyo because wataonekana wenye wivu, hawacooperate, sijui wataonekana vipi. Mambo ni mengi. But let me tell you one thing. When we come together, we build a common brand, a brand that will supersede everything. And that's it. Ladies and gentlemen, mi naitwa Boy Boy na hapa ni kwa MlimaDigitalTv. Mimi pia natetea wanyonge, nawatetea tu because watu wengi hawananga hiyo voice ya kutokelezea kusema mambo venye tu iko. Wengine wanaona they cannot make it because watajajiwa online, wataambiwa hivi, wataambiwa vile. I know that. Lakini wacha niwaambie, msikufe moyo, tuendelee na hii safari ya kutetea wanyonge. Sasa hapa mnyonge ni Karangu, mwenye anampiga vita ni ex wake, ex ambaye I don't know mbona watu huanga wanamuona akiwa so much important, alafu akuwe special more than other people. He is not, she is not. Huyu Githaiga sijui ni ARV effect imemfikia to this particular stage of being delusional because of late nimeona akipiga watu wengi, anapiga watu wengi vita, yaani ni kama anajiandaandaa, anasema sasa twende tukauane pale online, controversy after controversy, bado haziishi. But you know what? After all this, sponsor wake atatokelezea na kapost pale Facebook because sponsor wake anakonga pale Facebook, atatokelezea. Majuzi wewe uliona Shokora akikuja, walikuwa wamepanga na Wanja Nyarari. Shokora na Wanja wakapangana venye watapigana makofi ili kuleta drama, alafu after that yeye atatokelezea seme nimekusamehe. Mwanaume huyo mgani anatokelezea anasema nimekusamehe. Tunajua hawa wanaume, tunajua tabia za kweli, na kama wewe nafanya mbaya taripisha tu chenye wewe nafanya, wewe nadhania hatutakuja kujua ukweli, takuja kuyajua mambo yako vile vile. Kama yatachange yatachange, na kama haichange tutajua huko mbele venye itakuwa. Anyway, ladies and gentlemen, make sure to subscribe hapa kwa Mlima Digital Media because kuanzia sasa, hebu andika hapo sasa hivi hadi milele, content ambayo utakuwa ukipokea hapa ni exclusive content ambayo imefichwa. Wakitokezea aseme huyu gavana kuna tabia sugu, na sisi tunaendelea kusugua. So my guys, the only way to support this particular channel is by subscribing, Liking and sharing these particular videos, because if you don't share them, sisi tutadhoofika. You get me? I know. I know the feeling. Wakenya, niambieni mambo ya kwenu iko vipi? Kwa kuwa sasa hivi ndio tunaanza, yaani content ilikuwa njiani, sasa content inaingia. Content ambayo mnaenda kuipata ni exclusive content. Nataka uunderline hapo uandike exclusive content kutoka kwa Mama Buibui. Hapa ni Mlima Digital Media, na sijakuja kutetea mtu, nimekuja kuwapatia chai. Ushayaona chai ya sisi? Sisi ndiyo tuko, wapenda wasipende. Sasa before long nasikia DJ Dibul na Dorea wameachana. Hiyo sina uhakika, na the reason wanasema wameachana ni because hawakupostiana, yani weekend iliisha hivyo. I don't know much about that, but what I know is si lazima watu wapostiane because wako pamoja, lakini wewe ukiona watu ambao walikuwa wanapostiana kitambo alafu all of a sudden hawapostiani, hata wewe unafaa ujiulize maswali kadhaa. Kwa nini hawapostiani? Mbona wakawa hivyo? Mambo ni mengi, hayo pia tutakuja kuyazungumzia. Kitu kingine ama kitu chingine nataka kuongelea JCM Church ni kama wanatupeleka kwa Kasongo. Kama hujakuwa ukifuatilia lile kanisa la Bishop Ben Kiengei, enyewe umekosa mambo mengi ya kufuatilia, because Bishop Ben of late amekuwa akiambia wanasiasa wa mrengo wa serikali, kujeni kwenye kanisa la kwangu. Na mimi siku zote mimi nawaambia nyinyi wa Kristo, nyinyi wanga munaficha tu mambo twingine. Sasa imagine mtu mzima ni bishop, huyu jamaa ni bishop, alafu sasa huyu bishop ashaambia Kasongo, kuja unipe zawadi kwenye kanisa la kwangu na mimi nitakusifu milele. Hey, jamani, yaani wewe bishop unataka kusifu mtu because amekuambilia zawadi? Wewe namna gani wewe? Na saa hizo kila siku uko pale, Mungu nisaidie niweze kulinda hawa watu. Unawalinda saa ngapi? Wewe ni kaa Judas, nalipa pesa kidogo unapotea. Wewe ni Judas. Watu wangu hapa, tuonane hapa ni kwa Buibui da. Bye bye.